Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Harmonize Konde Boy kuingilia kati kuhusiana na ujauzito wa Aunty Ezekiel kwamba design mbona kama unachanganya changanya hivi, baba mtoto ni nani? Kusa Moze sponsor nani nani? Hao ni Together hapa.
Au nani hatujajulikani, labda mtoto kaenda hata kanunua spam huko nje ya nchi akawekewa mtoto.
Baba mtoto ni Sababu Kusa kakataa. Yaani bado hao wawili sponsor
Na tumjui huyo hatumhesabu maana tumfahamu.
na Moze.
Sasa anaweza kujitokeza yeyote kwa sababu sponsor tumfahamu ni nani. Sasa akijitokeza
Maana hata Aunty Ezekiel pia aliweza kuulizwa kwamba hebu tuambie basi baba watoto, akasema baba wa huyu mtoto mtamjua kwenye reality show yangu, itakuwa inaonyesha kila kitu ya maisha yangu.
ya maisha yake kwamba huwa
Kwa hiyo nitakuwa naamka asubuhi, nitakaye kuwa naye pembeni mtamuona.
Okay.
Kama ni sponsor,
Au ni mtu mwingine
kama ni Moze, kama ni Kusa, kama ni Together,
atajulikana.
watajulikana.
Okay.
So akasema mkifuatilia reality show yake ambayo inaenda kuanza soon ambayo inaitwa Mama Kijacho sijui ni nini, basi
Mshike mkono Mama Kijacho, sijui Mama Tumbo.
mtajua vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Aunty Ezekiel.
Okay.
Au sio? Alafu Mama Kijacho utakiwa kumuita Mama Kitumbo.
Yep. Ndio hivyo hivyo yani majina yao. Si ndoga Mama Kijacho, Mama K, Mama nini.
Kwa ile Mama K ndo aga Mama Kitumbo pia.
Yeah. Ndio hivyo yani. So mwingine anasema mwingine Mama Kitumbo, Mama Kijacho, Mama kinini, Mama Kitoto. Yani yote ile K inasimama kwa vitu vingi vyote, K kitoto.
Okay. Sasa baada ya Harmonize kuwa bwana amezungumza, naona Karima Story naye ameamua kuweka neno kuhusiana na maneno ya Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara.
Yeah, Konde Boy kutoka mbuga ya Mtwara.
Chitoholi ndani ndani kule.
Okay.
So Karima Story bwana ameweka ile interview ambayo alikuwa anafanya Harmonize na kusema kwamba da, hata mimi natamani sana kujua baba wa mtoto, sijui kama ni rafiki yangu wa zamani ambaye ni Moziobo au ni nani.
Mziobo au nani?
Unaona? So akaja akasema kwamba Harmonize mwenyewe ameshasema alivyosikia Aunty Ezekiel ni mjamzito alikuwa na furaha. Sasa wewe ni nani umsimange kuzaa na mtu unayemtaka wewe, Mama Kijacho wa watu, Aunty Ezekiel. Ya maana Harmonize anasema kwamba niliposikia alikuwa na ujauzito, I was so happy.
Alikuwa mzito, I just so happy and I'm proud of.
Kwanza hivi Harmonize ni kama vile Bad Boy.
Yeah, na si Harmonize Kiswahili kidogo, little bit.
Ni Kiswahili kinampiga chenga sana.
Kiswahili kinamshinda, si hivi? Na anakoelekea
Kwamba Harmonize
Kiswahili kinamshinda. Anakoelekea sasa hivi wale watu ambao wanafanya interview, kama hujaiva yai ndugu yangu, utakuwa tu Harmonize namuona kule. Kwa sababu hata kipindi anaenda Dodoma anauliza, vipi show yako Harmonize unaizungumziaje hiyo unaenda kupiga show ya chupa mpya ya Sayona? Actually so good. I'm so proud because it's my first time to be in Dodoma, so I'm going to make it history. Yani kwa Kiswahili ndio anakisahau, yeye anakisikia. Kiswahili unajua siku hizi Kiswahili ni kigumu. Changamoto. Itafikia hiyo si Kiswahili unajua kinako. Mnasemaje Kiswahili? Yaani akifika tu point ya kwamba kwa Kiswahili mnasemaje hii neno hili? Yaani unajua mimi najua tu kwa Kiingereza. Basi. Unajua unajua kukutana na watu wa hivyo.
Tumeshampoteza Harmonize.
Kwa Kiswahili tunasemaje?
Yaani ni mbongo.
Kwa Kiswahili tunasema hii just clearing. Kwa Kiswahili tunasemaje? Ni inanishinda. Yaani ujue tayari kwa heri bye bye. Amewacha Utanzania. Harmonize bana.
Sasa ati kwa Kiswahili tunasemaje?
Ukishafikia tu hiyo hatua yani ujue huyu tayari ashatutoka huyu. Tupo naye. Tunaanza yani interview wale wote kufanya interview Harmonize itakuwa ni kazi kwa sababu bila yai kwa utafika pale utaanza yeah, you know me, I'm the yeah me together yeah online TV, so I'm here to all me you sema so just be straight man. Harmonize lazima urudi. Mwanangu nimeshindwa kazi mwanangu. Sababu Harmonize anaongea tu yai tu mwanzo mwisho. Kwa mwanangu akawa anaongea ki America na ki Nigeria. Sasa mimi nimepoteana. Lazima waache kazi.
Akina Juma Lokole anasema tatizo Harmonize kwenye albamu yake agare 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 zimekuwa nyingi sana.
I gonna love you sir. I gonna I go I gonna I no go I no go lie.
Agona agona agona. Anogo anogo.
I no go lie. Vingereza vile hata uji yani I no go lie.
Eti anogora.
Aka Kutoka bed kwa kinywa kanjo. Bonge of course jamaa lugha asili, lugha asili ameshakuwa mtaalamu sana.
Yeah, ami master.
Yani asili yai kawaida.
Unakumbuka kipindi kile ambapo anajifunza walikuwa watu wanamcheka sana mwamba.
Ya wanamwona kama vile mshikaji mdogo sana.
Yani mshikaji kama mbona hivi anavamia lugha za watu, hawezi sijui nini, anamcheka. Lakini asivyo aliyokuwa anamcheka anawafunika.
Yani unajua, yani lugha bana inategemea na mtu anayekufundisha. Harmonize anajitahidi kila sehemu aongee tena ana feel more proud kwa kuongea Kizungu, yani Kiingereza, yani akiwa sehemu atamani, yeah, actually it was so, but the maintenance of cockroach in the here, but that was not good because they are inside of the room at HQ and contact, yani Kiingereza yani ana feel more, yani kwamba kila mtu atakuwa niongee Kizungu kidogo mambo atakapoa. Na of course asivyo unaona unaona baba zake, unaona asivyo Diamond, na Diamond kipindi kile ameanza kuiva. Alikuwa ni moto hadi ile inakuwa ni hatari sasa.
Lakini asivyo kaiva ameshaachana nacho.
Alafu yeye ameshatulia sasa kwa sababu anajua na wewe unaongea tu. Umeona? Sasa lugha tu unaongea muda wote, umeona? Lakini zamani kipindi kile ilikuwa yeah, afu kwa yule alikuwa anajikuta Marekani sasa. Unajua Mondi yani yote anayofanya Harmonize. Mondi alikuwa anajifanya ni Marekani. Unaona? I wanna gale ni zile ndo kaga za kwake. Yeah, I wanna make it proud, get the same money. You know, man, fuck bitch, you know. There vitu vingi yani. Ngeli ya hatari yani, Marekani zaidi.
Sasa Karima Story bwana amekuja kuandika hivyo. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba mbona sauti ya Diamond, hebu punguza kuiga bwana.
Ila anavyoongea hiyo interview ya okay.
Jinsi ambavyo anaongea. So yani
Wao wanajua wanafananisha sana sauti, yani Harmonize na Diamond anavyoongea, zile punch zile tunaweza punch zinataka kufanana.
ya punches. Wataalamu wa sauti tunasema punch.
Zinataka kufanana kabisa, yani hata kuna nyimbo ambazo akipoa ukimsikia tu kama ni audio unasema mbona kama Diamond, kumbe ni Harmonize.
Unaona kipindi kile ambapo kabisa Harmonize anatoa ngoma yake ya kwanza ile Aiona.
Ayola ayo Ayola ya Ayola mama.
Inaitwa Aiora. Yeah. Nilikataga kwamba huyu sio msanii wa Diamond. Diamond yumo ndani.
Hata mimi nikasema kwamba huyu katoa sema mna kijana wake, sema kwanza mimi nikachukia, nikasema ni kuna msanii ambao ana hit sana afu ameiga sauti ya Diamond, mimi namchukia, kumbe alikuwa ni kijana wa Diamond. Ayola mama nilifundishwa
Yaani mimi kipindi nasikiliza, mimi nilianza kwanza kusikiliza audio.
na hata mimi pia ilikuwa ni audio. Unajua nilikuwa shule shule, mimi nakumbuka hicho kipindi nilikuwa shule.
Yaani nilikataa kwamba bwana. Ulikuwa mtoto mdogo sana wewe.
Sio shule yani, wewe kuna shule, kuna chuo kikuu. Sasa ila chuo vyote naita ni shule, uweze kusema nilikuwa chuo kikuu.
Okay.
Sasa ni hatari sana.
Kwa Harmonize yeye anaanza muziki, wewe
Nishatoka zamani sana, niko chuo kikuu.
upo chuo kikuu.
Makerere University in Kenya, wapi Uganda huko.
Huyu hapa anasema kwamba Hamo ana sura mbaya anaitwa Temeke Princess. Huyu jamani, watu ni wajinga.
Princess wa Temeke ni moto.
Huyu jamaa ana sura ngumu. Kwa sababu kwamba mwanaume awi mzuri kama mnavyofikiria. Wewe unataka sura nzuri ili uolewe au kwamba ili uolewe au sijui nini.
Unawania sijui
Kwa sasa kwamba sasa hiyo mimba utashangaa ni ya Mwijaku Harmonize.
da. Kwa hiyo watu hii mimba bana imeshakuwa bonge la story.
Yaani mimba sio inapatikana mtu yeyote.
Yeyote atakaye, yani mtoto ushafika wewe unaitwa mahakamani, tupime vipimo.
Inawezekana hata ni mimi.
Nini tatizo? Mimba ni ya kwako. Unajua sasa mimi sio kukutana naye hata eti nanijua mimi, unajua ni wewe. Utakimbia hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.